Ya mahela yaliyotumika kwa ajili ya nyinyi kupata maji. Mkimuona mtu mharibifu anaweka mifugo humo ndani, mjue huyo bwana anataka kuharibu hilo bwawa.
Amebainisha hayo wakati akipokea taarifa ya ujenzi wa bwawa hilo la maji ambalo litasaidia kuweza kuhudumia wananchi zaidi ya 2511 katika wilaya hiyo ya Mkinga.
Miradi hii inadumu ikitunzwa, na watunzaji ndio sisi, na waharibifu ndio sisi. Na kuombeni Wanambuta, na kuombeni Wanaperani. Leo tulivyokusanyika hapa, maanake tumekuja kusherekea mamilioni ya mahela yaliyotumika kwa ajili ya nyinyi kupata maji. Mkimuona mtu mharibifu anaweka mifugo humo ndani, mjue huyo bwana anataka kuharibu hilo bwawa.
Upendo Lugongo ni meneja wa RUWASA mkoa wa Tanga, ameeleza utekelezaji wa bwawa hilo la maji, huku mkurugenzi mtendaji wa Tanga UWASA Geoffrey Hill hapa akasisitiza utunzaji wa mazingira na kusisitiza upandaji wa miti katika eneo hilo.
Bwawa letu liko katika hatua za mwisho ambayo imefikia asilimia 85. Tunategemea mwaka ujao wa fedha tunaenda kuboresha miundombinu ya maji, kwa maana tutajenga vituo vya maji, tutalaza mabomba na kuhakikisha kwamba maji yanawafikia wananchi karibu na maeneo ambayo wanaishi.
Kwanza watunze hivi chanzo cha maji ambacho kimejengwa kwa ajili yao, lakini hii miti tuliyopanda isiwe ndio mwisho. Sisi tumepanga kuanza na miti 2000 katika eneo hili.
Naye mkurugenzi wa bodi ya maji ya bonde la Pangani Segule Segule amesema wao wana wajibu wa kumiliki na kuangalia vyanzo vya maji hasa katika ukanda huu wa kaskazini, huku wananchi wakieleza jinsi gani mradi huo utakavyotatua changamoto ya ukosefu wa maji.
Katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji safi na salama, lakini pia wananchi wanashiriki katika utunzaji wa vyanzo vya maji.
Yaani tulikuwa tunapata shida sana maji, kulikuwa tunateseka, tunatoa karibu na Lungalunga huko. Sisi wananchi tutakuwa walinzi, atakayefanya uharibifu sisi tutafuata sheria.
Kwa hivyo tunalipokea mikono miwili na wananchi wote wanafurahi kwa kupokea ili bwawa letu kumalizika katika mwaka huu.
Hii ni Mwambela Online TV. Jina langu ni Dominic Maro.